Moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamiane navyo, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba moja kati ya issue ambazo zinatrendi katika mitandao ya kijamii this time around ni ile couple ambayo inamhusu mtu mzima Tommy Flavour ambaye pia ni msanii wa mtu mzima Ali Kiba all the way from Kings Music, lakini vile vile na mahusiano alionaye ye pamoja na mwanadada Official Lynn, mwanadada ambaye tulimfahamu kutokea katika video ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ambayo ilikuwa inafahamika kama Kwetu. Lakini baada ya kuwa amefanya video hiyo, mtu mzima Official Lynn alianza kujitanulia mbawa na kufanya video tofauti tofauti na kujiingiza katika muziki wa kizazi kipya. Lakini baada ya mtu mzima Official Lynn kuwa amejiingiza katika muziki na amefanya vitu vikubwa katika game, alianza kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude. Lakini this time around ni kwamba msanii wa Alikiba ameamua mpige kete mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude na kuanza kutoka na ex girlfriend wake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo waliviongea siku ya jana katika kipindi cha Friday Night Live, mtu mzima Tommy Flavour akiwa na Official Lynn walisema kwamba hawana mahusiano, lakini ukitazama kwa karibu interview ambayo ameifanya na mtu mzima T-Boy 360 utaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Tommy Flavour pamoja na Official Lynn, huenda wako katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa leta Zula tuone kama ni kiki au kama kutakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea kweli, tutaweza kufahamishana hapa hapa Elly Media. Usahau kuniweka na kwenye comment section.